Kaunti ya Uasin Gishu ambapo jamii mbalimbali za wafanyabiashara zinazoishi katika kaunti hiyo zinamtaka gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii kuwahusisha katika serikali yake kwenye nyadhifa mbalimbali. Kulingana nao, wanachangia pakubwa uchumi wa kaunti hiyo lakini wanasahaulika katika nyadhifa za uongozi. John Wanyama sasa anazungumza na baadhi ya viongozi hao katika mji wa Eldoret kutufahamisha zaidi. John.
Naam, Nimrod, wanasema kwamba uchumi unategemea sana wafanyabiashara na ndiposa hii leo wamejitokeza kusema kwamba pia wao washirikishwe. Hapo awali tulikuwa tumefanya taarifa zetu, kuna wale pia ambao walikuwa wamejitokeza wakisema kwamba wangependa pia waweze kuteuliwa katika serikali hii, na tumeweza kuona tayari MCAs wawili wakiweza kuteuliwa ambao si wa jamii ya kutoka hapa, lakini jamii kutoka jamii tofauti, na pia mbunge mteule aliweza kutoka hapa, na wengi wanasema kwamba hiyo ni dhihirisho tosha kwamba serikali hii imeanza vyema kuwahusisha na wafanyabiashara wako hapa. Nimrod, tuzungumze nao tutusikie siku hii ya leo ujumbe wenu ni upi, mkielekea tukijua kwamba uchaguzi umekamilika, mbona mnataka kushirikishwa katika uongozi wa serikali za kaunti?
Naam, asante. Mimi ni Shadrack Ndego, chairman wa Uasin Gishu Business Community, na kwa leo tunashukuru sana Mungu na tunashukuru watu ya Kenya kwa kuweza kutuchagulia president ambaye ni His Excellency William Samoei Arap Ruto, ambaye ni president kutoka kwa hii kaunti yetu ya Uasin Gishu. Na kwa safari ya kwanza tunamrudishia shukurani kwa sababu ameweza kuteua mmoja wetu kama member of parliament ambaye anaitwa Wainaina, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo ni milestone ambayo hatujai pata kwa miaka zote tumekuwa jijini hili la Eldoret. Na pili pia tunashukuru sana hii serikali kwa sababu pia wameweza kuteulia MCA wawili ambao ni Wachira na pia Waiganjo. Tunarudisha shukurani kubwa sana kwa hii serikali kwa kuweza kututambua sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu hao ni watu ambao wametoka chini, na saa hii tumeanza kuona hiyo serikali na system ya bottom up ni kweli imeanza kufanya kazi.
Naam, pengine hapo awali serikali, wafanyabiashara katika kaunti hii mlikuwa na mvutano sana na kaunti iliyopita chini ya uongozi wa Gavana Mandago. Pengine serikali hii maombi yenu ni yapi?
Kwa hii serikali tunarudisha shukurani sana kwa sababu hata wafanyabiashara wenzangu nawaambia tuko na imani na serikali ambayo tumepewa ya Honorable Jonathan Bii, na hata ameanza kuonyesha dalili za kuweza kufanya kazi na sisi already, mpaka ma license za wana bodaboda ameweza kuchuja kutoka 600 zimeenda mpaka 500. Na pia sisi wenyewe kama wafanyabiashara ametuhakikishia kwamba kila mfanyabiashara ako very safe na hii serikali. Sisi kama wafanyabiashara wa Uasin Gishu na mimi kama chairman wao nawahakikishia kwamba hii serikali itatupea kazi na nafasi zaidi. Na pia wametuambia mpaka wataweza kutuchukulia one of ours kuingia katika serikali ya kaunti. Na hilo jambo tuko very positive na tunarudisha shukrani kwa sababu ni kweli tumesikizwa. Serikali ambayo tumekuwa nayo hapo awali hatukuweza kujumuishwa ndani, na pia ni kama ilituweza kututenga, na saa hizi mahali tumesimamia tuko very very sure and very positive.
Naam.
Mambo yetu yataangaliwa na tupewa wazima.
Tusikie kwa jamaa pia mmoja hapa. Njoo hapa ndugu yangu. Kwa majina unaitwa nani kwa kifupi tu?
Kwa majina yangu naitwa Josephat Gashohe ama Senior Hawker, jina la biashara. Yes, na mimi ni mkaaji wa hapa Uasin Gishu. La kwanza kwanza ni kumshukuru rais wetu William Ruto kwa sababu ya kuonyeshana kweli kwamba mambo yote aliyosema wakati wa kampeni zake atayatimiza. La kwanza ametutimizia kutuchagulia mzee wetu, rafiki yetu, mwanabiashara pamoja nasi Joseph Wainaina na vijana wengine wetu ambao sasa tunaona idadi ya maskini imepungua kidogo. So tukiwa hawkers ile mvurutano haitakuwa kubwa kwa sababu wengine wetu wamesongeshwa mbele. So tunataka tumshukuru. Lile ambalo tungeomba kwa serikali ya kaunti ambayo tunaipenda na tunaidhamini sana ni izidi kuangalia maslahi ya wachuuzi wadogo. Hii mambo ya mbio tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tungeomba tu kuwe na mikakati ambayo itawekwa ipunguze mafuta ya kaunti, nasi pia tupangwe tufanye biashara kwa usawa na ili serikali iweze kwenda mbele. Yes.
Pengine kwa nini mnaona kwamba wafanyabiashara na pia jamii mbalimbali ambao mnaishi kaunti hii muhusishwe pia kikamilifu katika uongozi wa kaunti? Ni nini haswa mnahitaji?
Tunahitaji kutoa maoni yetu kwa sababu serikali haiwezi undwa na maoni ya mtu mmoja, na tutakaposhirikishwa katika serikali, maoni yetu pia yatasikizwa na yataweza kuendeza kaunti mbele. Yes.
Naam. Naam, Nimrod, vile umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara hapa, ni wengi tu ambao tutazungumza nao katika taarifa zetu za hapo baadaye. Wanasema kwamba wangeomba washirikishwe, licha ya kwamba kufikia sasa wameona matumaini kwamba wengi wao wameweza kuhusishwa, wengi wao, baadhi yao wameweza kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali katika serikali, lakini wanasema kwamba wangeomba pia waweze kushirikishwa katika serikali ya kaunti, na tayari tumeweza kuona kupitia kwa uongozi wa gavana ambaye ameingia sasa Jonathan Bii, ama ukipenda koti moja, wameweza kusema kwamba wameweza kufaulu na kuteuliwa MCAs wawili, jambo ambalo wanasema kwamba huenda uongozi huu hawataweza kuona mvutano kama uongozi uliopita. Ni swala tu la ngoja ngoja na kuweza kuona iwapo yatatimia au la. Nimrod.